Ili uwe wa kwanza kupata video katika chaneli yetu, tafadhali bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Akaniambia basi hilo yani wala lisikupe shida kabisa, niko tayari. Kweli mwisho wa siku zilianza process pale, kamweleza mama, sasa tunafanyaje, tuje huko au tunafanyaje, au unakuja huku? Mama akasema mamako mkubwa yuko hapo, yeye ndo amekulea kwa kila kitu, mamako mkubwa atakisimamia. Nikamwambia sawa mama, hamna shida. Lakini kwa sababu huyu mwenzangu alikuwa anakijua kipato changu na maisha yangu, alikuwa anaelewa kwamba maisha yangu mimi ni duni, na kwa sababu yeye kidogo Mungu alimjalia, basi akaniambia isikupe shida, kwa sababu wakati mwingine nilikuwa nawaza kupokea wageni. Unajua kupokea wageni ambao wao kidogo mashallah inakuwa ni shida kidogo. Unaweza mgeni kazoea kula nyama, unakuja kumkaribisha unampa ugali na mlenda, anaweza asikuelewe. Lakini akaniambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa, nitasimamia kila kitu, nitapanga tu bajeti, gharama kiasi gani ile inahitajika, nitakupa, utaenda kukamilisha kila kitu. Basi walikuja tukawakarimu wageni wetu, wakajitambulisha pale. Baada ya hapo mama mkubwa akawaeleza taratibu zote zinazohitajika kufanyika, akasema basi hakuna shida, tutakwenda tunaenda kujipanga. Kweli walirudi, tukaendelea na maisha yetu kama kawaida. Kama sikosei, yani kutokana na vitu walitajiwa vitu vingi sana, yani kama sikosei inaweza ikawa kama kwenye, yani walitajiwa sijui mkaja wa mama, sijui mkaja wa bibi, sijui blanketi, sijui nguo za mashangazi, sijui kanga, sijui vitenge, yani vilikuwa vitu vingi, sijui ng'ombe, mbuzi, yani vilikuwa ni vitu vingi vidogo vidogo, lakini ni vingi. Mimi kwa sababu nilelewa upande wa kikeni, nilichukua tu kabila la mama ambapo ni Wahehe, ndio nilichukua hilo kabila la mama. Basi mama mkubwa akapa process za, aliwauliza mnataka kuja kuoa lini? Wakasema tunakwenda kujipanga kwa ajili ya hiyo posa kwanza. Tukishamaliza kutoa hiyo posa tutapanga tarehe ya ndoa. Haikuchukua muda mrefu sana, kwa sababu pia mama alikuwa anasisitiza sana. Anasema yeye sitaki kabisa binti yangu uishi maisha hayo. Mamangu mzazi kijijini, si unajua wamama ambao ni wacha Mungu, yani ambaye Mungu amemkolea, yani apendi kabisa kuona maisha ambayo mtu anaishi maisha ya dhambi. Akaniambia mwanangu, sitaki kabisa uishi maisha ya uzinzi, sitaki kabisa. Naomba tu hilo jambo lifanyike kwa haraka sana. Hata kama hamtakuwa na uwezo, kwa sababu mimi mamangu alikuwa hamjui mwanamume ambaye niko naye ana uwezo kiasi gani. Akaniambia sasa kama hata kama mkienda tu kanisani pale na wadhamini wenu tu wawili mkabariki tu ndoa, basi mwanangu, msitake mambo makubwa. Nikamwambia sawa mama, mna shida, nimekuelewa, na wala mwenzangu hana pingamizi kabisa juu ya hilo. Basi haikuchukua muda mrefu, kama wiki 3 hivi posa ikapelekwa. Sasa jamani, pesa, mwenye pesa sio mwenzio bwana. Yaani ile posa ilikuwa kama sijui niseme ni kitu gani. Hiyo ni posa tu, unaweza kusema ni harusi. Na kumbuka kwamba watu mnapopokea mahari lazima wale wapokea mahari mfanye, yani inakuwa kama ni sherehe, kualika marafiki, kualika ndugu, jamaa wanahudhuria pale kwa ajili ya hiyo mahari. Yani unawaambia wenzao kwamba jamani, binti yangu anatolewa mahari, naombeni tushirikiane. Kwa hiyo inakuwa kama ni sherehe kubwa. Lakini kwa sababu mwenzangu alinibeba kwa lile la mwanzo, pia tena akaniambia wala usiwe na shida, na hili nalo nitalisimamia tu. Akanipa kama milioni 6 hivi, akaniambia hii na imani kabisa itatosha kabisa, na kwa sababu mimi ni mtu maarufu, mfanyabiashara mkubwa, nitakuwa na wafanyabiashara wangu wenzangu wengi, kwa hiyo nisingependa nipate aibu au wewe upate aibu. Nikamwambia basi nashukuru. Nenda kwa mama mkubwa, tukapanga kila kitu. Basi wakati ulipofika wageni wakaja, akaleta ile mahari. Ilikuwa ni sherehe kubwa mno. Yaani kwanza hayo magari ya kifahari au waliokuwa wanashuka kwenye hayo magari, unaweza kusema sijui watu wametoka wapi. Basi baada ya kumaliza shughuli zetu, ikawa sasa kwa upande wetu sisi tumeshamaliza, tunawasubiri wao tu pangwe siku ya ndoa. Na sisi nadhani kama mnavyojua binti anapotaka kuolewa huwa wanakuwa na ile shughuli inaitwa send off au siku ya kumuaga. Basi wakataja Siku ya kufunga ndoa, na kwa sababu mimi yule mwenzangu alikuwa ni mtu ambaye ana pesa, hakupenda sana mambo ya vikao wala nini, akateua tu marafiki zake wakawa kama ndo wanakamati, wakasimamia kila kitu, akatoa pesa mwenyewe mfukoni, akasimamia shughuli yake. Na kwa upande wa sisi huku pia akatuwezesha, tukafanya send off tukamaliza. Na kama mnavyojua kwamba binti siku ile ya kuagwa huwa anakuwa haendi moja kwa moja, yani pale ukumbini atakabidhiwa tu, lakini huwa haendi moja kwa moja kwa mume wake, anakuwa anabaki. Kwa mimi nilibaki nyumbani mpaka ile siku ambayo ya Jumamosi walipokuja kunichukua asubuhi, zikaanza taratibu, hatimaye tukaenda kanisani. Ndoa yetu ilipita bila kipingamizi chochote, tukafungisha ndoa tukamaliza. Upande wa familia yangu mimi walikuwepo, isipokuwa mama. Mama ndo hakuja kwa sababu alisema kwamba yeye ametoa baraka zake zote, hakuweza kuhudhuria kwenye send off. Akasema pia kwenye ndoa ataangalia kwa sababu yeye yupo kwenye mkutano wa Injili. Si unajua watu ambao wameshamshiba Mungu, Mungu anakuwa ni kipaumbele zaidi kuliko mambo mengine yote. Basi kutokana na mama hakuweza kuhudhuria ile send off yangu, basi tukabidi tulivyokuwa kwenye majadiliano na mwenzangu akasema haiwezekani kwamba mama hata ndoa yako asihudhurie bwana, inabidi ahudhurie. Nikamwambia basi hamna shida, nitajaribu kuongea naye, lakini si unajua kwamba kule Iringa kuna umbali kidogo, ataweza kweli kuwahi kufika huko? Akaambia kuna linaloshindikana. Basi mimi nikampigia mama simu, nikaongea naye, nikamuuliza kwani mama, mkutano unaisha lini? Akaniambia mkutano unaisha Ijumaa, lakini si unajua Jumamosi kuna ile kuagaga watumishi, kuwasindikiza, kufanyaje. Nikamwambia lakini mama, unajisikiaje kwamba binti yako wa pekee naolewa alafu wewe hata kwenye ndoa yangu hutaki hata kuhudhuria hata kuona? Kweli mama? Akaambia sasa mwanangu, nitafanyaje? Hata kama nikisema nije nitachelewa, wala usijali bwana, mimi nimekupa baraka zangu zote. Akaambia hapana mama bwana, mimi nataka tufanye utaratibu uje, kwa sababu mkwewe amesema yani hatusikia amani wala furaha kama hautohudhuria kwenye ndoa. Akaniambia basi hamna shida, nitajaribu kuongea na viongozi pale kanisani, tukikubaliana nitaangalia Jumamosi kama nitajitahidi kudamka nifike, lakini hata nitakuwa nimefika mjini nimechoka. Nikamwambia mama usijali. Basi tukaongea na mwenzangu, akaniambia basi haina shida, tutamtafutia, tuangalie utaratibu wa usafiri pale, tumkatie tiketi ya ndege ili aweze kuja. Kweli utaratibu pale ukafanyika, akapatiwa usafiri wa gari likampeleka mpaka Mbeya, sababu pale Iringa ndege pale zinakuwa ni yani kama sana sana kwa matukio maalum, yani kama viongozi wakija nini ndio wanatumia pale, lakini usafiri wa hakika ulikuwa uko Mbeya. Basi mama alikuja, usafiri ulifanyika pale, akapelekwa mpaka Mbeya, hatimaye akapanda ndege akaja mpaka Dar es Salaam. Basi mama akafika, lakini kwa sababu ya ule uchovu na nini hakuweza kuja kanisani, akaja moja kwa moja ukumbini. Alipofika ukumbini wakakaribishwa kama mnavyoelewa, upande wa kiumeni ukakaribisha upande wa kikeni, wakaingia ukumbini, wakaonyeshwa sehemu zao za kukaa. Baada ya hapo mshereheshaji akaendelea kusherehesha. Kwa hiyo kilichokuwa kinafuata ni utambulisho. Basi MC akamtaja mume wangu kwa majina yake, akimtaka asimame ili aitambulishe familia yake. Sasa wakati lile jina la mume wangu limetajwa, kwa sababu sisi tulipokuwa tumekaa yani tunawaona kule wageni waalikwa wote tunawaona. Sasa jina la mume wangu lilivyotajwa, nikamwona kama mama ameshtuka hivi. Nikajiuliza mbona mama kashtuka? Lakini nikaona kama kungekuwa kuna tatizo nitajua. Mume wangu akanyanyuka, akakamata kipaza sauti, akarudia tena kuyataja majina yake. Nikaona kama mama sasa ameishiwa nguvu kabisa. Nikawa najiuliza kwani kimetokea nini? Nikaona mama wamenong'onezana na mama mkubwa pale, wakachukuzana wakatoka nje, wakaenda wakaongea wakaongea. Wakati huo mume wangu anaendelea na utambulisho wa familia yake. Mara wakarudi, nikaona wajomba tena wanachukuzana pale wanatoka. Nikajiuliza kuna nini, ni msiba au ni kitu gani? Sababu hata yani mamangu aliponyanyuka ile sura yake pale ilibadilika kabisa. Nikasema nini tena Mungu wangu? Lakini mwisho wa siku wakaondoka wote, yani ule upande wa ndugu zangu, upande wa mama wote wakatoka pale, wakanyanyuka wakaondoka nje.
Sasa nikawa natamani kujua ni nini kinachoendelea, lakini nikaa nashindwa. Sasa pale nitamuuliza nani? Sina wa kumuuliza. Basi mwisho wa siku tukiwa pale tumekaa, mara akaitwa MC. MC, kuna nini? Najiuliza, wametoka ndugu mara tena MC, kuna nini? MC akarudi akasema tuendelee kusherehekea jamani, wale ambao wanaendelea kupata supu waendelee kupata supu, wale wanaendelea kupata vitu vidogo vidogo vya kutafuna basi waendelee. DJ ukiwa unawasindikiza na mziki. Nikasema, nikawa najiuliza kuna usalama kweli hapa? Basi mara akaja akaitwa mwenyekiti wa kamati ile. Naona tu watu wanazidi kutoka nje, mwenyekiti wa kamati kaenda. Ila kila anaenda kule nje akirudi ndani anarudi tofauti. Yaani kana kwamba pale sasa haipo furaha tena yani. Sasa nikawa najiuliza wana nini hawa watu? Basi mwenyekiti naye alipotoka nje kurudi ndani karudi tofauti. Yaani sasa kule ukumbini kukaa kama kuna taharuki fulani hivi. Na mimi mwenyewe ikanipelekea kuwa na hofu. Sasa kuna nini jamani tena? Mbona ni siku yangu ya furaha alafu naona kama watu furaha imepotea ghafla. Lakini sikumpata mtu akunijibu maswali yangu yale ambayo nilikuwa najiuliza. Mwisho siku naona zile meza kuu zile kumbe na wenyewe upande wa mume wangu nao wametoka nje.